Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya habari ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanakujia kutokea popote pale duniani. Na kwa taarifa ambazo tumezipokea muda huu kutokea kule Ukraine katika mapigano yanayoendelea kati ya Urusi na vikosi vya Ukraine ni kwamba shambulio baya la kombora la Urusi katika mji wa bandari wa Odesa wa Ukraine limeripotiwa kutua karibu na msafara wa Rais Volodymyr Zelensky na Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis. Waziri Mkuu wa Ugiriki aliyekuwa ziarani nchini Ukraine amelielezea shambulizi hilo kuwa kubwa na la kushtukiza. Mitsotakis amesema kuwa mwenyeji wake Zelensky alikuwa akimtembeza kwenye bandari ya Odesa na kisha kusikia mlipuko mkubwa muda mchache baada ya kuingia kwenye magari ya msafara. Jeshi la wanamaji la Ukraine limelielezea shirika la habari la AFP kwamba shambulio hilo dhidi ya miundombinu ya bandari limewaua watu watano na wengine kujeruhiwa. Urusi na Ukraine zimeongeza mashambulizi ya angani huku wanajeshi wa Moscow wakisonga mbele katika uwanja wa mapambano. Ukraine imekabiliwa na upungufu wa wafanyakazi pamoja na silaha.